Wa mtu kuwa amekuwa ni mujnib, kwa mara ya kwanza akaenda usiku ule, akaenda akakoga, akarudi akalala, kisha akapatwa na janaba kwa njia yoyote ile.
Amepata janaba akarudi usingizini.
Akaenda akaoga, afu akarudi usingizini, alafu kisha baada ya hapo akapatwa na janaba mara ya pili, lakini akapitiwa na usingizi mpaka ikamkuta muda wa salatul fajiri, muda wa tayari wa kuanza funga umeshaanza.
Akarudi mara ya pili tena.
Anatakiwa kufanya nini?
Asante. Na la katika sura hii haichukuliwi kwamba ni ameamka na janaba kusudi, kwa sababu anayeamka na janaba kusudi ndiyo ambaye anaharibu saumu yake. Yani anayeamka akiwa na janaba kusudi, huyo ndiyo ambaye anakuwa ameiharibu saumu yake. Ama ambaye ameamka na janaba si kwa kusudi, ni kwa bahati mbaya, huyo saumu yake inakuwa iko salama na iko sahihi. Na katika sura hii haihesabiwi katika fiqhi kwamba ni usingizi wa pili. La, haihesabiwi ni usingizi wa pili. Usingizi wa pili nini maana yake katika fiqhi? Usingizi wa pili ni kwamba mtu, yani kwa mfano huyo ameamka saa 10 akiwa na janaba, ameamka vizuri, badala ya kwenda kuoga akasema la, ngoja kwanza niangalie angalie kidogo filamu ya Nabii Yusuf. Akaangalia angalia filamu ya Nabii Yusuf, usingizi ukafanyaje?
Kumpitia.
Usingizi ukamchukua, yani akalala mara ya ngapi? Mara ya pili. Usingizi huu ukimchukua mpaka alfajiri, akaamka na janaba, saumu yake itakuwa ni mushkeli. Huyu itabidi ajizuilie na aje alipe. Na aje alipe. Kwa nini? Kwa sababu huyu anahesabiwa ni katika gurupu la watu waliofanya kusudi. Kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anastahiki kwenda kufanyaje? Kwenda kuoga. Unaona? Lakini katika sura hii uliyozungumza, la, ni sura ya mtu ambaye amepata janaba sio kwa njia ya kusudi, wabitali huyu saumu yake haina tatizo lolote. Ni sawa sawa na yule ambaye amelala mchana. Amelala mchana akaota kutokwa na manii, huyu saumu yake ipo, haina tatizo. Kinachotakikana tu ni kwenda kuoga tu, na saumu yake inakuwa haina tatizo lolote.